Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa nafasi ulionipatia nami niweze kuchangia bajeti hii ya Wizara ya Afya, Jinsia ya Watoto na Watu wenye Ulemavu. Kwanza nianze kupongeza wizara hii ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri pamoja na manaibu waziri na watumishi wote wa wizara kwa kazi kubwa wanayofanya kuhakikisha huduma hii ya afya inaendelea kuboreshwa. Lakini pia nipongeze serikali yetu kwa kazi kubwa inayofanya kuhakikisha huduma ya afya inaendelea kuboreka ili wananchi wetu waweze kupata huduma. Mimi naomba nichangie kuhusu huduma ya mama na mtoto. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niombe wizara itueleze wazi dhana halisi ya huduma bure kwa mama wajawazito na watoto wenye chini ya umri wa miaka 5. Huduma hii imebaki kuwa nadharia. Mheshimiwa Naibu Spika, wamama wengi wanapoenda kujifungua wanatakiwa waje na vifaa vyao ili waweze kupata huduma hiyo ya kujifungua. Wakati tunasema kwamba huduma hii ni bure kwa wamama wajawazito wanapoenda kujifungua wapewe huduma stahiki. Lakini vile vile ukienda kwa upande wa watoto chini ya miaka 5, huduma hii si bure kwa sababu hawapati dawa. Watoto hawa wanapata huduma ya kuwaona madaktari, lakini inapofika swala la dawa wanatakiwa wajigharamikie na kwenda kununua. Basi niombe wizara ituweke wazi ni namna gani sasa huduma hii ya mama wajawazito inapatikana bure, lakini huduma kwa watoto chini ya miaka 5 inapatikana bure. Katika eneo letu, mfano hususan mkoa wetu wa Manyara, Mheshimiwa Naibu Spika, jiografia yetu ya mkoa wa Manyara ni jiografia ambayo yani ni maeneo ambayo ni magumu na mazingira magumu mno. Sasa inapofika hatua mama anaambiwa aje na vifaa vyake anapoenda kujifungua, inabaki wamama wengine wala hawaendi hospitali, wanabaki majumbani kujifungulia nyumbani, kitu ambacho inahatarisha maisha yao. Hatimaye wamama wengi wanapoteza maisha kwa sababu hawana gharama za kumudu. Kwanza kutoka kwenye kituo chake, eneo lake analoishi, kwenda kwenye hospitali ni kilomita zaidi ya 70, 80 hadi kilomita 100. Sasa mama wa kijijini unapomwambia sasa aje na kwanza akiangalia gharama zile za usafiri, aje gharama za kwenda vifaa vya kwenda kujifungulia, kiujumla wanashindwa kumudu hizo gharama. Kwa hiyo hebu iwekwe katika utekelezaji, tusibaki katika nadharia, iwekwe kwa vitendo kwamba wamama wapatiwe huduma na watoto wale chini ya miaka 5 wapatiwe huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali zetu za wilaya na vituo vyetu vya afya hakuna vyumba vya kuhudumia watoto njiti. Watoto njiti wanapopatikana wanahudumiwa locally, lakini naomba sasa serikali ihakikishe vituo vyetu vya afya, hospitali zetu za wilaya vile viwepo na vyumba vile vya kuhudumia watoto njiti pamoja na wataalamu wale wa kuwahudumia watoto. Sambamba na hilo, kuna huduma ya phototherapy unit, wale watoto ambao wanapata homa ya manjano. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo yetu mengi hasa mkoa ninaotoka mimi, watoto hawa wanapopata tatizo hilo la homa ya manjano, kiukweli hawapati hiyo huduma inastahili kwa sababu hatuna mazingira wezeshi, hatuna vifaa, hizo phototherapy unit hazipatikani. Kwa hiyo serikali ione namna gani basi wala hata hospitali zetu za wilaya na hospitali zetu za rufaa ambazo ni hospitali za mikoa ziwepo hizo phototherapy unit ili watoto wetu wanapopata tatizo hilo basi wahudumie kitaalam zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, nami niende kujikita zaidi kwenye huduma ya wazee. Kiukweli huduma hii ya wazee bado ni shauri serikali ione namna bora ya kuwahudumia hawa wazee wetu wa miaka 60 kwenda juu. Wazee hawa wanateseka mno wanapofika kupata huduma hizo katika hospitali zetu. Ukizingatia hospitali zenyewe hizi bado tuna upungufu mkubwa wa madawa. Lakini yule mzee anapohitaji ile huduma akijua kwamba serikali yake inamhudumia bure, anapofika ile huduma haipati, kiujumla wananyanyasika na kufedheheka hawa wazee. Mimi naomba tuwatunze hawa wazee wetu kwa sababu bado na wenyewe walikuwa vijana kama sisi. Sasa wanapofika katika ule umri mkubwa, serikali naomba itusaidie basi kuhakikisha ile huduma inapatikana kikamilifu ili wazee wetu nao waendelee kuishi wakiwa na afya njema. Mheshimiwa Naibu Spika, nami niungane na wenzangu walioongelea swala la bima ya afya. Kikweli hili swala la bima ya afya ni kilio kikubwa. Hii bima ya afya CHF ambayo inatakiwa wananchi wote, bima kwa wananchi wote, bado kuna tatizo kubwa. Bado kuna tatizo kubwa. Tunaomba wizara sasa ione mkakati upya namna gani ya kuboresha hiyo huduma ya bima ya afya. Utaona hata mwitikio kwa wananchi unaenda kuwa mdogo kwa sababu Mtu anapokata ile bima ya shilingi 30,000 akitegemea anapata huduma katika zahanati au kituo cha afya, matokeo yake hapati dawa. Anabaki na ile hali ambayo kama ni mgonjwa atabaki na ugonjwa wake, lakini unapompa rufaa kwenda hospitali ya wilaya anapata tabu ya kwenda hospitali ya wilaya kwa sababu hata nauli ya kwenda huko hana. Kwa hiyo yule mtu anaendelea kupata tabu huku akiwa mgonjwa anahitaji kuhudumiwa, lakini huku anahitaji kutoa fedha zake ili aweze kupata huduma hiyo. Mimi naomba huduma hii ya bima ya afya iboreshwe ili walao kama kweli tunahitaji wananchi wetu wapate huduma kwa kupitia bima ya afya, tuwe serious na jambo hili ili huduma hiyo itolewe. Lakini nikija kwenye swala ya NHIF, Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia huduma ya NHIF, watu wengi wamezungumzia humu ndani ni kwamba huduma hiyo bado inatakiwa iangaliwe tena upya. Kuna baadhi za dawa ambazo ni muhimu zinatakiwa ziwepo kwenye huduma hiyo ya bima ya afya. Mfano, kuna dawa za kisukari, kuna dawa za presha ambazo ni muhimu wananchi wapate, tena ikiwezekana wapate bure, maana yake ni magonjwa ambayo ni yanajitokeza, sio magonjwa ya kuambukizwa. Kwa hiyo unakuta ile huduma haipo kwenye bima ya afya na inalazimu watu wanaanza kununua zile dawa, kitu ambacho sasa ni gharama. Mtu anajiuliza kwa nini anakuwa na bima ya afya. Lakini lingine, mimi ni shauri kama itapendeza serikali ione namna ambavyo yule ambaye ni mchangiaji, tunakuwa na wale wategemezi. Sasa wale wachangiaji unakuta mtu hana mtoto, hana baba, hana mama, hana mme, hana mke, lakini yeye ni mchangiaji namba moja. Lakini wakati huo anakuwa na mtu ambaye anamtegemea kama mlezi wake aliyemlea, bima inamkataa yule mtu. Mimi nafikiri tuangalie mfumo upya, kwa sababu yule mtu ataendelea kuwa mtegemezi kwake na ataendelea kumhudumia, na wakati huo yule mtu anaendelea kuchangia bima ya afya, lakini hanufaiki, atanufaika yeye peke yake, wategemezi watakuwa hawajanufaika na huduma hiyo ya bima ya afya. Sambamba na hilo, naomba nichangie swala la ukosefu wa vituo vya afya katika maeneo yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na jitihada kubwa ya serikali, lakini bado maeneo yetu tuna changamoto kubwa ya ukosefu wa vituo vya afya. Mfano, natolea tu mfano katika mkoa wetu wa Manyara, wilaya ya Kiteto pale tuna vituo viwili vya afya. Sasa ukizingatia vituo viwili vya afya na zahanati 23 katika kata 23, Mheshimiwa Naibu Spika, kiukweli wananchi wetu bado wanafuata huduma mbali sana. Huduma hizi zisogezwe karibu na wananchi. Hata zile zilizopo hatuna vifaa tiba. Wananchi bado wanateseka kwa sababu vifaa tiba havipo, lakini madawa hayapo, na wakati huo tuna upungufu mkubwa sana wa watumishi wa huduma ya afya. Kuna zahanati zingine hata madaktari tu hawapatikani, wamebaki kuwa watoa huduma, hivyo inawalazimu watu kwenda hospitali zingine, lakini na wengine kukosa hiyo huduma ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana, nami naomba niunge mkono hoja.